Yes, mambo vipi mtazamaji wa Crown Media? Nipo na Abu Twalibu Mshery, Morogoro mwenzangu. E bwana, wewe unatokea wapi?
Natokea Sua.
Sua.
Unapajua Sua?
Napajua.
Eh, natokea Sua mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Unyama.
Fresh.
Mazoezi unayaonaje? Hali ya kikosi iko vipi kwa upande wako?
Mazoezi yako poa, hali ya kikosi iko vizuri sana na mwalimu ni mpya, kwa hiyo watu wanajituma na kujitoa. Sasa mchezo unakuja ni muhimu.
Mshery, kutokupata nafasi ya kucheza inapunguza kitu kwako?
Yeah, kuna muda inapunguza, kuna muda 50-50, lakini sio sana, ni mindset yako tu.
Kuwa na mtu kama Diarra kikosini anakuelimisha kiasi gani na anakupunguzia kasi kiasi gani kuiona nafasi ya kupata nafasi ya kucheza?
Kwangu mimi anipunguzii kazi sana sana, niongezea vitu vingi kwa sababu anacheza vizuri na ni vitu ambavyo ukimwangalia, ukipata nafasi ukicheza, na maana kwangu mimi inakuwa ni faida.
Ulikuwepo kipindi Al Hilal anawatoa na kuwanyima tiketi, mnaenda kukutana nao, pengine kitu gani hasa mnakizungumza sasa hivi?
Al Hilal wa mwanzoni tuliokutana nao, hata sisi pia tumebadilika na wao pia watakuwa wamebadilika. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana.
Pengine lipi la kuambia mashabiki?
Uwepo wao, kujitokeza kwao kwa wingi ndio itakuwa vizuri kwa sisi kwenda kupambana na kwenda kushinda mchezo wa nyumbani.
Kuna kitu cha tofauti pengine umekutana nacho chini ya mwalimu Ramovic baada ya kuondoka kwa Miguel Gamondi?
Kwangu mimi sidhani kwa sababu sio position ambayo anaitumia sana. Ukimuuliza mtu wa ndani anaweza kukuambia, lakini kwangu mimi naona ni sawa.
Kitendo cha kupoteza michezo miwili mfululizo, hali yake ilikuwaje?
Sio kitu kizuri, lakini ni sehemu ya football. Hamna timu ambayo haifungwi duniani. Yaani kupoteza michezo miwili inawastajabisha watu ambao hawana uelewa mkubwa sana wa mpira. Lakini mchezo wa mpira kushinda, kusare ni sehemu ya mpira.
Lakini wanasema Yanga ni timu kubwa.
Na ina mashabiki ambao ni waelewa sana. Sidhani kama mashabiki wa Yanga wameona wakilalamika hilo swala. Sidhani. Mashabiki wengi wa Yanga bwana ni waelewa na ni watu wa mpira. Kwa hiyo wanajua kwamba football kuna siku utafungwa, kuna siku utashinda.
Unaweza kusubutu kusema msimu huu umekuwa na mpinzani mkubwa kupita misimu iliyopita. Mnashinda goli moja kwa takriban michezo mitatu hadi minne mfululizo.
Msimu ni kweli ni mgumu kwa sababu timu nyingi zimeimarika, lakini swala la kushinda goli moja haimaanishi kwamba timu sio nzuri, hapana. Nitabaki kurudi kusema pale pale kwamba mpira sio lazima umfungie mtu tano kila siku. Sio lazima. Ikitokea mtu amefungwa na ni kawaida, Madrid kachukua chuma 4 juzi hapo. El Clasico bro.
Yeah.
Kwa hiyo ni football.
Bwana, unavokuwa kambini nani anakuwa mwanao sana?
Wote wanangu.
Mwana sana. Yaani mwana ni ukikaa naye.
Yaani mimi wanangu, yani timu zile timu ya Yanga, mimi wote nafurahi nao kwa sababu ni watu, ni teammate wanasema. Nisipoweza kufurahi nao hatuwezi kufanya kazi. Wote ni washikaji zangu.
Nani ni mtu ambaye yani akiwepo kwenye kundi la watu basi mtacheka sana, yani stories zinakuwa za kufurahisha kweli kweli.
Shua Boy, Faridi, yeah, ni watu ambao wako humble.
Sijaamini, lakini Dickson kaniambia wewe ndo kati ya watu wenye heshima sana, yani akiwaambia kitu unafanya na unakitimiza.
Lazima respect.
Nani anakula sana kambini?
Ai, huo umbea sasa.
Nataka nikuibie siri nilopewa. Nani anakula sana?
Mimi siwezi kusema. Wewe ushaambiwa ndio huyo huyo, mimi sisemi.
Ndio huyo huyo.
Huyo huyo.
Mtu anayependa kuvaa sana, yani zikitoka tu anazo.
Sidhani wachezaji wengi wanavaa, wanapenda kuvaa wengi sana.
Lakini kuwa karibu na wachezaji wanaotoka mataifa tofauti tofauti, kitu gani kinakuongezea kwako?
Vitu vingi sana na mawazo mapya unapata, flavor mpya unapata, kwa hiyo confidence nini, kwa hiyo vitu vingi sana tuongezea.
Kila la heri.
Na kwako pia bro.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.